Iko pembeni, Mohamed Hussein ameujaza mpira mrefu mbele, amekutana nao Starboy Allan Okello. Allan Okello anaujaza ndani huku anakataa tena Pemba Kingu kwenda nje, zao ni kona, amesharuhusiwa tayari. Zouzoua anaujaza ndani huku Dube! Walisema watamkaba Prince Dube Mpumelelo. Dube which? Dube what? Yuko chini Hashim Musa anashangaa kinachoendelea. Tayari Dube yupo kwenye kibendera na kwenda kucheza kikatika katika, akionyesha nguvu yake ya kuscore. Ni Dube Prince, mwana mfalme kutoka Bulawayo. Kilichomleta Tanzania ni hiki, ni kuscore mabao, ndicho ambacho anakifanya.
Goli la kwanza kwa Young Africans inafungwa na mchezaji jezi nambari 29 Prince,
Tazama, aliruka hewani akaandika bao kwa kichwa. Dube Prince. Ni Pacome Zouzoua ameunyanyua mpira ule, Pacome Zouzoua akimtafuta Mwenda. Max Nzengeli anapitisha 1-2, anapitisha tena upande wa pili. Max Nzengeli ndani katika nafasi, Pacome! Ni biriani inaliwa na nyama ya kuku. Upande wa Mbeya City, Purple Nation wanalia. Hashim Musa analalamika kwa hisia kweli kweli.
jezi nambari 10
Mpaka wakati huu ni ligi kuu ya NBC, wanapeana maelekezo.
Pacome
Tazama, Max Nzengeli alipitishiwa akakutana nao upande wa pili, akaiweka vipas, profesa wa mpira akaipiga pasi ile ya kupasia nyavu ya Panenka.
Zouzoua. Second goal for Young African Sports Club, scored by player jezi number 10 Pacome Zouzoua.
Tazama, ilidundishwa, golikipa akaenda chini, mali ikajaa ndani ya wavu. Ezra Mwenda kupitisha mpira mrefu ule, kapita Starboy Allan Okello ameujaza ndani huku katika nafasi, Maxi! What is this? Hiki ni nini? Ndo swali ambalo anajiuliza Kelvin Pemba Kingu. Hiki ni nini? Ni wananchi, God is Warrior Osborne Mbappe kutoka Kindu, Max Nzengeli akiwa na Young Africans.
Nambari 7 Max Nzengeli.
Hawa ni Yanga. Starboy Allan Okello aliupokea mpira kwa guu la kushoto akaunyanyua, akakutana nao Max Nzengeli akiwa peke yake free katika nafasi, akaenda kuandika bao safi kabisa, bao lake la kwanza la mchezo, bao la tatu kwa Young Africans ni Max Nzengeli.
The third goal for Young Africans scored by player jezi number 7 Max Nzengeli. Na sasa Young Africans Sports Club 3,
Hashim Musa yupo chini. Peter Mwalyanzi, mpira umepitishwa katika njia. Zouzoua Pacome, Zouzoua, Zouzoua Pacome, Pacome Zouzoua! Ni namba 10, ni namba 10, anaonesha namba yake mgongoni, anaonesha na jina lake. Tabasamu la kutosha, analinyanyua benchi likipongeza. Hashim Musa hana wa kumlaumu. Sana na Patrick Mabedi, ujue tayari upande wa pili ni vilio, upande wa pili ni huzuni. Tazama hapa ni Liguna alivyowekewa mali Pacome Zouzoua, akawatiririsha, akasogea, akamtuliza kwa Kelvin Pemba Kingu.
na goli la nne kwa Young Africans inafungwa na mchezaji jezi nambari 10
Alimwambia Peter, una kawaida ya kuslide slide, nenda chini kama kutam, akainyanyua na kuweka ndani ya nyavu.
Pacome Zouzoua.
Ni Pacome Zouzoua, ni profesa, jina ambalo alipewa kwenye viunga vya Abidjan.
The first goal for Young Africans scored by player jezi number 10 Pacome Zouzoua.
Zouzoua Pacome, MVP misimu miwili nyuma wa ligi kuu ya Ivory Coast.
Na sasa Young Africans Sports Club
Nzengeli Max, Starboy Alan katika nafasi ya Mohamed Hussein, Zimbwe Junior, wananchi, rais wa Young Africans Zimbwe Junior, nyota mwenye thamani, nyota wa aina yake, na kwenda kucheza Skomota Dance. Wanafurahi wananchi, wananchi wako na furaha, anapiga makofi.
Mohamed Hussein.
Hashim Musa amenuna.
Alinyanyuliwa mpira, Starboy Allan Okello alipeleka ile kwa Mohamed Hussein Zimbwe. Tazama, what a pass! Pasi ambayo unajiuliza thamani yake iko vipi?
Goal for Young Africans.
Tazama pasi ilivyoachiwa, tazama wewe, tazama goli linalofungwa.
Scored by player jersey number 2, Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein, cheko, furaha, matumaini ni makubwa kwa Young Africans.
Sasa Young Africans Sports Club 5, Mbeya City 0.
Safari inaenda vizuri mpaka sasa, wana days wanatakata. Hawa ni mabingwa mara nyingi zaidi wa ligi kuu Tanzania bara.
Young Africans Sports Club 5.
Abdul Nasir tena, Abdul Nasir kona, aliupokea mpira kwa guu la kulia akanyosha, lakini golikipa Hashim Musa akashindwa kudhibiti mpira. Abdul Nasir Zouzoua Pacome, mpira ule hatari langoni. Oh! Oh, wow! Hawa ni Yanga funga funga, ni Dube Prince. Ilikuwaje kipindi cha pili kinaisha bila angalau bao? Tulishuhudia kalamu ya mabao mengi matano. Hashim Musa amedua, ilijazwa kona wenyewe wakajichanganya changanya. Prince Dube
Goli la sita
akaokota akaweka mpira kambani, imo hii hapa, akapasia neti kwa kudundisha mpira ule.
kwa Young Africans Sports Club mchezaji jezi nambari 29.